Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi basi uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe chaneli yako ipendwa Mnyasa Media na kuwasha alama ya kengele. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Geita Gold. Mchezo huo unafanyika katika uwanja wa Azam Complex ambapo wekundu hao wa Msimbazi Simba wameweza kusawazisha bao hilo kwa mkwaju wa penalti baada ya Shomari Kapombe show me the way kufanyiwa madhambi ndani ya boksi, ndipo Saido Ntibazonkiza akaweza kusawazisha bao ambalo lilifungwa na Geita Gold mnamo dakika ya 11 kupitia mchezaji wao Godfrey Julius baada ya golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba kushindwa kumaki mpira ambao ulimdondoka mkononi mwake na hatimaye Geita Gold kupitia mchezaji wao Godfrey Julius akaweza kushindilia msumari wa moto, lakini bahati imekuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kabla dakika za mwishoni kabisa hazijafikia ukingoni wakaweza kusawazisha bao hilo kupitia mchezaji wao Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalti baada ya Shomari Kapombe kufanyiwa madhambi ndani ya boksi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana udondoshe maoni yako hapo katika chaneli yako ipendwa Mnyasa Media. Unafikiri je, wekundu wa Msimbazi Simba leo wataibuka na ushindi ama matokeo yatasalia yalivyo ya 1-1 katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League? Na ukizingatia Simba wanapambana kuhakikisha kwamba wanaweza pengine kupata nafasi ya kujitetea ili waweze kubaki katika msimamo mzuri, kwa maana ya kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, ili waweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media.